Safi safi, mambo vipi mzee? Mambo yanaenda?
Namshukuru sana sana, umri unaenda lakini unaonekana uzeeki nini.
Pole na kazi mzee. Karibu sana, karibu sana tuongee. Unajua tena mazoezi, lakini pia unajua lazima utunze mwili, chakula, mapumziko, mazoezi kwa wingi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuonekana ni vijana.
Mimi nimeanza kukusikia hivyo Mapunda tokea niko mdogo na daka tu hivyo Mapunda. Mpaka leo umekuwa kocha. Lakini tumeona magolikipa wengi sana hawasimami kwa muda mrefu, wengi wanakuja na kupotea. Unahisi tatizo lao kubwa ni nini?
Unajua actually niseme tu kwamba inategemeana na golikipa mwenyewe, lakini pia inategemeana na jinsi ambavyo yeye anaichukulia kazi. Ndio, unaichukulieje kazi unayoifanya? Kwa mimi toka nimeanza kucheza mpira, toka nilipomaliza shule tu, nilipomaliza form 4, nilitakiwa niendelee na chuo, lakini mpira ulikuwa kwenye damu. Nikakataa kwenda shule, nikaingia kwenye mpira. Kwa hiyo ikawa sasa mpira ndio sehemu ya maisha yangu, sio kazi, ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya sasa nifanye bidii kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo toka nimeanza kucheza mwaka 1996 nilipoanza kucheza. Yani ndio nimeanza kucheza. 95 nimeingia Tukuyu Stars, lakini 96 ndio nilipoanza kucheza. Kwa hiyo mpaka leo sijawahi kufanya kitu kingine. Nimetegemea mpira. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mimi nimejiwekea mfumo wa maisha yangu kwamba okay, mimi ni mpira tu na mpira ndio maisha yangu. Kwa hiyo kama mpira ni maisha yangu, kwa hiyo nitaheshimu na miiko ya football naijua. Kama utaendekeza vitu fulani, utaongeza pombe, ngono, sijui starehe nyingi, vitakufanya usiishi muda mrefu kwenye mpira, lakini pia maisha ya kawaida. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo kama unavyoniona, na naendelea, na bahati nzuri baada ya kumaliza, baada ya kutundika madaruga wanasema, nimerudi kwenye kufundisha. Kwa hiyo bado naendelea.
Ugumu unakuwaje mchezaji golikipa akiwa kwenye peak kwa maana ya kucheza timu kubwa na jina yake kubwa, mfano kama hivi Manula hivi ama kina Msheli, panakuwa na ugumu gani?
Ugumu actually ugumu upo, lakini pia ni rahisi. Ugumu upo lakini pia ni rahisi kama tu utakuwa unafanya vizuri, lakini kama tu utakuwa unajitambua kwamba let's say Manula sasa hivi huwezi kusema kwamba hajitambui, anajitambua yeye ni nani, na ndio maana anafanya vizuri, anafanya mazoezi. Mimi nafanya naye mazoezi, ni goalkeeper ambaye anapenda mazoezi, unaona. Lakini pia unamwangalia individually anafanya nini, peke yake anaweza kufanya mazoezi bila hata kusimamiwa, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya pale unapofanya vizuri na unaposikia watu wanakusifia na wanapokutegemea, ndio chachu ya wewe kuweza kuendelea kufanya vizuri. Kama hufanyi vizuri, basi utakuwa na wasiwasi, si ndio? Utafungwa, watu utasikiliza maneno ya watu yatakuondoa kwenye reli. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna pande mbili. Kuna urahisi lakini kuna ugumu. Urahisi wake ni kwamba tayari watu wakishakukubali kwako inakuwa ni rahisi, kwa sababu utaendelea kufanya mazoezi kwa bidii, utaendelea kufanya mazoezi kwa nguvu, na baadaye utakuwa ni mtu ambaye unakubalika na maisha yanaendelea.
Zamani tulikuwa tunaona magolikipa wengi ni wazao, ushindani ulikuwa ni wazao, tunamuona Mapunda, tunamuona Kaseja, tunamuona Dida, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti sana. Tunaona magolikipa wageni ni wengi sana. Unahisi hii inachangiana na nini? Magolikipa wetu kushindwa kuonyesha viwango vikubwa, kuwaridhisha baadhi ya vilabu kuamini kwenye wao?
Hapana, mimi siamini hivyo kwamba hatuna magolikipa wazuri. Nadhani sasa hivi mpira ni biashara, si ndio? Mpira ni biashara. Kuleta mchezaji mgeni it means kwamba tayari ni biashara, sawa, na tayari ni maendeleo. Kwa hiyo let's say Yanga wana golikipa kutoka nje, Yanga wanafanya vizuri. Kwa hiyo yule golikipa mgeni tayari ameshafanya biashara, kafanya biashara kwenye klabu, lakini pia kwa mashabiki. Unaona mashabiki wanafurahia wao kuwa na golikipa mgeni. Lakini kwa mantiki kwamba magolikipa hapa Tanzania hawapo, hapana. Magolikipa wako wengi, wako wazuri, walimu tupo, lakini tu ni aina tu ya mfumo ambao sasa hivi upo, na mpira ni biashara. Mpira sasa hivi ni wa dunia nzima, yoyote yule anaweza akacheza nje, anaweza akacheza ndani, kama ambavyo sisi tulikuwa tunaenda kucheza nje na wengine wanakuja kucheza ndani kwetu, sawa.
Kwa hiyo na sisi bado ni nafasi yetu, magolikipa na wachezaji wengine waende wakacheza nje, ndio mpira na ndio maendeleo ya soka ambavyo sasa hivi yanaenda.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Djigui Diarra?
Ni golikipa mzuri, unamwangalia uwanjani ni ana behave namna gani, anacheza namna gani, anajitambua. Kwa hiyo ndio basics, si ndio? Tunasema zile ni goalkeeping basics, si ndio? Kwamba anajitambua anafanya nini, hana masiara. So, anataka kucheza clean sheet. Umeona, ni kiongozi uwanjani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo goalkeeper unapaswa kuwa. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho ni cha ziada sana ambacho anaweza kukifanya. Hapana, anatimiza majukumu yake uwanjani kama ambavyo unamuona Aishi Manula, si ndio? Kama unavyomuona Aishi Manula ni kiongozi uwanjani, anacheza. Ndio maana unamuona kila siku anacheza, anacheza, anacheza kwa sababu ana kitu, ana kitu anachokifanya uwanjani, tunamtegemea. Huwezi tu from nowhere ukamchukua tu kwa sababu yeye ni goalkeeper, hata kama haperform vizuri unasema yeye ni goalkeeper. Hapana, goalkeeper ni kiongozi. Kitaalamu wanasema goalkeeper ni kocha namba 2 kutoka pale kwenye technical bench, si ndio? Kocha anayefuata wa uwanjani ni goalkeeper. Kwa sababu gani? Yeye ndo anayewaona wachezaji wote. Kwa hiyo yeye anaweza kusema kaba kule, kimbia hapa, achana na huyu, njoo huku. Ni tofauti na mchezaji mwingine ambaye yeye anacheza pale.
Sawa, tuliona tukiwatoa kina Mwameja, hii namba Tanzania 1 uliwahi kupita wewe Kaseja, sasa hivi anaoishi Manula. Mwambie neno moja Aishi Manula ambaye sasa hivi tunamtazama kama Tanzania 1 na amedeserve kuwa Tanzania 1.
Kabisa kabisa, mimi si ndo mwalimu wake, na mimi ndo mwalimu wake, ana deserve. Anachotakiwa ni kuendelea kufanya vizuri. Bahati nzuri ni kwamba havimbi mashavu wala masikio wala hainui mabega, ni kwamba anafanya vizuri. Tunamuona katika kila mechi. Kufanya mistake kwa goalkeeper ni kitu cha kawaida. Tunaona kina De Gea, tunaona kina Buffon zamani walikuwa wanafanya makosa. Umeona kina Schmeichel walikuwa wanafanya makosa, si ndio? Ni kitu cha kawaida. Yale makosa ndio somo kwake. Umeona, lakini bado niendelee kusema tu, bado Aishi anafanya vizuri, bado ni goalkeeper namba 1 kwa timu ya taifa mpaka sasa hivi. Wapo wengine akina Metacha Mnata, akina Msheri tunawaita, nao pia tunawatengeneza. Tunawatengeneza nao pia watakuja kuwa tegemeo kwa hapo baadaye. Lakini mimi rai yangu kwa Aishi ni kwamba aendelee kufanya mazoezi, aendelee kuperform vizuri. Sasa hivi amekuwa ni goalkeeper ambaye ana rekodi nzuri, amecheza mashindano mengi ya kimataifa, lakini pia tunaona performance yake anafanya vizuri.
Kocha, labda nikukumbushe kitu kimoja. Zamani kitu timu taifa kama Yanga wakiwa wengi Simba wanazomea, kama Simba wakiwa wengi Yanga wanazomea. Wewe umewahi kupita katika kipindi hicho. Sasa hivi wewe ni mwalimu. Ukikumbuka ile moment, kitu gani kinakaa kwenye akili yako kwa Watanzania jamani, na sasa hivi wewe umekuwa na jukumu la kuweza kuchagua wachezaji fulani kuitwa kwenye timu ya taifa?
Ilikuwa ni hivyo. Unajua tulikuwa bado tulikuwa kwenye zile zama za zamani za Usimba na Uyanga, tulikuwa hatujui faida ya timu ya taifa au kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania wameshakuwa, wameshaelimika na wanajua sasa hivi timu ya taifa ni timu ya nani, sio ya Simba wala sio ya Yanga. Sasa hivi unaona hakuna maneno ya namna hiyo. Zamani maneno hayo yalikuwepo, ni kwa sababu tu ni ule uelewa tu na ule ushabiki sawa wa kindakindaki wa Simba na Yanga, ambao sasa hivi jinsi unavyozidi kwenda wana Simba na wana Yanga sasa hivi wanaelewa timu ya taifa ni kitu kimoja.
Mwambie neno moja wa Tanzania kuelekea katika mchezo wetu wa kufuzu AFCON, tunaitaka tena.
Kabisa. Tunaitaka tena. Cha muhimu ni kusapotiana tu. Jinsi ambavyo walikuwa wanasupport, walisupport, wanavyoisupport waendelee kuisupport. Na wala sio AFCON tu, mashindano yote ambayo timu ya taifa itakuwa inashiriki, iwe ni AFCON, iwe ni CECAFA, iwe ni au mashindano mengine yoyote. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja. Mimi naamini kabisa kwamba hata kwenye kundi letu tunaweza tukawa washindi namba 1 na tukafuzu.
Sema asante.
Asante sana.